All of us kwa hizi groups tumetoka in the informal settlement mostly, si ndio? So kuna those common challenges ambazo zinatoka katika the informal settlement.
You want to say that I want to change, I want to be a better person. Why? Because there are things that I did when I didn't know. But now you can refocus and say that I cannot choose. Hapa ndipo tunasema you can make a decision.
So leo tulikuwa tumealikwa for leadership training ambayo imehappen hapa hivi Stanbic Bank on Kenyatta Avenue. Session ya leo imekuwa very interactive, very engaging. Kuna vitu kadhaa tumesoma on leadership, group dynamics, alafu na conflict resolution. The very thing that I carried home is when you want to resolve conflict as a leader, you need to listen and to understand what the conflict is about.
Kuna vitu nimelearn mimi kwanza naenda kuimplement kama kusolve hizo issues zetu zenye tuko nazo. Kama si vita peke yake inaweza solve kitu, kuna vitu mingi tunaweza solve nazo through kuongea na discipline. So mi nimeshukuru sana Jonathan Jackson. Hizi program ziendelea kukam huko mtaani na through sisi leaders, mtaa ita change na believe ita change mtaa.